Yeah. Oh yeah, my baby, my sweetie, nikupe tuzo mapenzi baby, my darling, oh sweetie, mwenzako itaniua bibi, penzi lipo mraba yani sawa sawa.
Aha, msikilizaji, wacha moja kwa moja ni kuingize kwenye Shajara ya Kiongozi, na tayari namwona mgeni wangu tayari ashafika, ashajaajaa. Karibu sana kwenye Shajara ya Kiongozi.
Naam, kwanza kabisa ni shukrani kubwa kwa Vihiga FM kwa kuweza kunialika, hususan wewe kabisa Bwana Mr. Philemon, nashukuru sana kwa kuweza kunialika Vihiga FM.
Naam.
Kwa majina naitwa Jamal Juma, kijana mdogo amezaliwa sehemu maeneo ya Cheptulu, mahali panaitwa Kamkoi.
Mhm.
Amesomea Cheptulu Primary hapo, akatoka akaingia Nakuru. Nakuru amesomea huko. Hakubahatika kwenda chuo kikuu, lakini hakufa moyo.
Mhm.
Safari yangu kimaisha naweza sema ilianzia maeneo ya Nakuru, maanake Nakuru ndo nikaanza Nakuru kuchakata mjengo, ndugu yangu,
Mhm. Mhm.
nikabahatika kutoka Nakuru kubadilisha nino weather, nikaingia Nairobi. Nairobi sasa ndio ilifunguka kabisa.
Naam.
Nikisema kufunguka na ina maana Nairobi pia nilianza na vibarua vibarua, lakini naye nikaja nikapatana na rafiki zangu wale tumesoma nao huko kwa Nakuru, wakanilinki na jamaa wengine, nikajikuta niko ughaibuni.
Mhm.
Nikiwa maeneo ya Nakuru baada ya skuli, ndugu yangu, siogopi ama sina haya ya kusema nimekuwa makanga.
Mhm.
Nimekuwa makanga, ninaanzia pale Nakuru, nimefanya makanga, zikaja sheria za mishuti, wengine tukabwagwa nje.
Mhm.
Tukaanza biashara kidogo kidogo, makaa nimeuza ndugu yangu, nimeenda Kitui, nabeba na lori, naleta Nakuru, naanza kusambaza.
Mhm.
Yaani kwa ufupi nimehustle, hakuna shughuli sijafanya, hakuna shughuli sijaguza.
Aha. Aha. Naam.
Nikikumbuka vizuri sana ndio sasa maisha yani mahali ilikuja ikabadilikia ni wakati sasa mimi naamua nataka kuondoka Kenya sasa.
Mhm.
Ilikuwa ni mwaka wa 2009
Mhm.
ambapo nimeoa, nina watoto, maisha hakuna kazi, mama yuko ya kuangalia. Lakini sasa ilifika mahali sasa mtoto anataka kuingia class 8, ndugu yangu, sina chochote pa kuanzia, kazi hakuna.
Mhm.
Ndio maana Mungu naye akaja akaniunganisha na wale jamaa nimesoma nao kitambo.
Mhm.
Huyo jamaa akaniambia vipi, poa, mimi nafanya ABC. Wakati ule huyu jamaa rafiki yangu alikuwa anafanya na agency fulani ilikuwa Mombasa.
Mhm.
Hivyo hivyo tu ndio tukaongea, akaniambia nishughulike nipate passport, hivyo hivyo tu nikajikuta mimi hata passport, yani Mungu fanya mambo yake kwa neema, ndugu yangu.
Mhm.
Mimi hata passport yangu haikuchukua muda.
Mhm.
Nilienda Kisumu nikapata rafiki yangu, tukaongea, nikamwelezea niko na emergency gani, ndugu yangu, nilipata passport na siku moja wakati huo.
Mhm. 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 Nzuri sana, na labda ni sasa tupe ile mpenyo ambao ulipata kwenye ikafika mahali sasa vitu zikafunguka.
Ilichukua muda ndugu yangu, sitasema ati kwamba nimekuja tu nikapenyeza safari moja, hapana. Kwa mfano, kwa ukisikiza vizuri nakwambia nimeanza kuondoka Kenya mwaka wa 2009 ndio nikaingia Qatar.
Naam. Mhm. Sasa,
Qatar nilichapa mjengo ndugu yangu, nilichapa mjengo Qatar.
ehe. Mhm.
Wakati ule mshahara ulikuwa ni mshahara duni, lakini sasa kumbuka niko na familia nyumbani, niko na mama nafaa kuangalia.
Mhm. Mhm. Aha.
Nimetoka nikamaliza contract yangu ya miaka 2 nikarudi. Sasa kurudi sasa mara ya pili ndio vitu vilifunguka tu, lakini miaka 2 ilikuwa ni kuhustle hustle na kujipanga.
Labda ukiwa kule maisha yalikuwaje kule Qatar, na labda wewe ulidhania kwamba unaenda kufanya kazi nzuri, lakini ukajikuta kwamba unafanya kazi ya mjengo. Maisha yalikuwaje?
Kusema kweli mimi nikiondoka ndugu yangu sikuambiwa naenda kufanya kazi ya mjengo.
Mhm. Mhm.
I was physically and mentally prepared ya kwamba mimi niliambiwa naenda kuwa loader airport.
Aha.
Nikawa nimeahidiwa mshahara mzuri sana.
Aha.
No, you can imagine wewe umetoka nchi ya kwako,
Ehe.
umetoka umepanga kila mama unamwambia mama nimepanga nimepata ABCD. Sasa mama unajua umefika na yeye anatarajia kitu fulani mwisho wa mwezi, yani ashaanza kujipanga, na unajua mama wetu wenye wanapenda kujisebedua.
Mhm. Mhm.
So mimi kufika Qatar nilikuta kazi sio ile,
Mhm.
Na nilikuwa nishafika, so sikuwa na option,
Mhm.
Nilichapa kazi, lakini kwa neema ya Mungu nilichapa mjengo miezi 3 ndugu yangu peke yake.
Mhm. Mhm.
Sasa operation manager alikuwa anapiga piga raundi, akaniambia, vipi wewe, naona wewe ni tofauti sana na Wakenya wengine, kwani wewe mzaliwa wapi?
Mhm. Mhm.
Wengi unichukulia kama mzaliwa wa Mombasa.
Mhm.
Sijui kama ni lahaja ndio inafanya, lakini wengi nichukulia kama mzaliwa wa Mombasa. Akaniambia yeye mwanzo yule mzungu alikuwa amefanya attachment hapa vizuri.
Aha.
Akaniambia kama ni Nairobi nakujua, kama ni Mombasa nakujua. Sasa hivyo sasa ndio niliona kama yani na haki sasa imeanza kuniangukia. Maanake aliniambia next week nataka utoke hapa, kuna training nataka kukupeleka.
Aha.
Kwa kweli ahadi yake alitimiza, nikaenda nikafanya training ya security, nikafanya training ya fire warden, nikafanya training ya then from there nikabadilishwa mimi nikapelekwa security department.
Aha.
Baada ya miezi miwili, hiyo ni miezi 5 sasa nikiwa Qatar.
Mhm.
Baada ya miezi miwili kimungu Mungu naambiwa wewe unaenda training ya administration.
Mhm.
Nikamtraining za kula vichuaji muda ndugu yangu, wiki 2 umemaliza training, uko na certificate yako, uko na badge yako.
Mhm.
Nikaanza kuwa supervisor wa security department.
Mhm.
Mimi mwanzo nikiondoka, kwa mfano,
Naam.
nilipita na agent.
Mhm. Mhm.
Na agent ile nilikuwa nimeenda nayo,
Naam.
pia wao walikuwa wamepatiwa contract with another agent.
Aha, aha.
Sasa sikuenda kwa kampuni direct, hapo ndo ulaghai huo unaingilia ndugu yangu.
Aha. Naam. Haya, sawa. Labda aha.
Sasa ndio namaanisha, yani kuna sijui nitaiweka vipi, lakini kweli ni kwamba hii industry yetu imekuwa na walaghai wengi hapa hapa Kenya pia na kule kule Dubai, Qatar, wapi kuna walaghai bado.
Naam. Mhm. Aha. Kwenye maisha umeweza kujifunza nini ukiangalia maisha yako tangu mwanzo na hadi hapa ambapo umeweza kufikia?
Kimaisha naweza sema bidii, na hiyo bidii sio tu ni bidii ile ya kung'ang'ana na mwili na nini, hapana. Bidii pia iweke Mungu mbele, maanake bila maombi hakuna chochote kitawezekana ndugu yangu.
Mhm. Sasa labda tukimaliza tu, tukikamilisha hii awamu ya kwanza, ningependa tu ukaweze kuzungumza na yule kijana ambaye yuko kwa sasa hivi anasikiza Nyavu za Afrika na labda amemaliza shule ya upili, amemaliza chuo kikuu, anashangaa atakuwa anafanya nini. Wewe kivyako tu ama kwa mtazamo wako ungependa kumpa ujumbe gani kwa yule kijana?
Ujumbe wangu kwa vijana hususan wale wa maeneo ya magharibi mwa Kenya, Ile eneo ni eneo limebarikiwa sana ndugu yangu, si kwa kilimo, si kwa nini.
Naam. Mhm. Mhm.
Actually economically Western Province iko stable.
Mhm.
So my advice ni kwamba kijana usingoje hivi anasikia mimi naongea mambo na Qatar, Dubai nini, akili yake sasa isije ikaruka tu safari moja, hapana, wacha nitafute Jamali, mimi nataka kwenda Qatar, hapana.
Mhm. Mhm.
Tumia chochote kile uko nacho hapo nje. Kama ni panga uko nayo, rauka nayo.
Naam.
Kama ni jembe uko nalo hapo nyumbani, rauka nalo.
Mhm. Mhm.
At least fanya chochote kile, hata kama utaingiza shilingi 20, nenda kafyekee mzee, nenda kafanye nini, Hata ukiuza njugu pale steji Mbale, zitauzika tu ndugu yangu.
Mhm.
Kuna watu Mbale wanataka maji, chukua mkokoteni, chota maji kule kijijini, lete, Watalipa, hakuna mtu atalipa.
Mhm.
Maadamu unatengeza shilingi zako 20, Shukuru Mungu, ngojea Mungu afanye kazi yake.
Mhm.
Lakini ukitaka sasa, mimi sina kazi, baba sijui nini nini nini, ndugu yangu utaangamia, utaangamia.
Mhm.
Yaani bidii na ujitokeleze, ufanye chochote kile, maadamu ni kitu unafanya ni halali, shilingi zako 50 zinaingia kwa siku, vumilia.
Mhm.
Utapatana na Jamali sasa siku moja na utoke, utapatana na Hussein, utapatana na nani, utapatana na Philemon hapo Village FM, na unatokelezea, maanake nyota yako iko, nyota iko.
Mhm. Na mnatumai kwamba watakuwa wanafurahia sana. Mpenzi msikilizaji, bila shaka hii ni Shajara ya Kiongozi, zikiwa zimekatika dakika 33 baada ya saa 1. Nazungumza na Jamal Juma ambaye ni mfanyibiashara na vilevile ni mkurugenzi wa Sakasha Agency. Wazo lilitokea wapi na ilikuwa kuwaje hadi ukaanzisha agency kama hiyo ambayo ni Sakasha Agency? Tueleze kuhusiana na Sakasha Agency.
Kwa sasa iko na mwaka mmoja na tangu nianzishe, Na kwa sasa wale watu nashughulikia sana ni madada zetu wa kike. Nikisema madada zetu wa kike simaanishi kwamba vijana siwashughulikie, vijana nawashughulikia, lakini wasichana inakuwa ni rahisi sana, eh? Maanake wale wanalipiwa kila kitu. Madamu msichana yuko tayari anataka kwenda kazi na hako na birth certificate yake, nitashughulika apate passport, nitashughulika apate visa. Kama kuna mafunzo yale ya kwenda shule training afundishe, nitashughulika atapata accommodation kule, nitajua anakaa vipi, akiwa mgonjwa nitashughulika aende hospitali. Mwisho wa siku msichana anasafiri anaenda kazi. Hata kama hutaki kusafiri mambo na hizi kazi, lakini unataka visa ya kwenda nchi fulani, hiyo nashughulika. Kama unataka kufanya ticketing, wewe ushapata visa yako, ushafanya mambo yako, kama ni usafiri wa kibiashara, mambo na ticketing mimi nitafanya. Hakikisha umepata tiketi. Sasa hivi kuna zile zinaitwa quarantine whatever, hizo pia tunafanya booking za quarantine kule ughaibuni. Ile nchi unaenda lazima uwe na quarantine, ile utaenda kama ni hoteli, hizo tunashughulika na SAKASHA. Wakati unajua ndio wakati umepata mteja, yule mteja amekuamini wewe, haijalishi unampeleka wapi, haijalishi umepitia agency gani, yule mteja amekuamini wewe kama Philemon, ambapo nikisema unamaanisha ndio nimefikiria sasa nafaa kuwa independent ndugu yangu. Yaani utakuta agency zingine unapeleka wasichana wanasafiri, akishafika basi ndugu yangu, yeye akishalipwa ni hivyo, amesahau kuna msichana wa mtu alienda mahali akasijui afanye nini. So mimi nikafikiria tulifanye kitu kingine tofauti kando na hizi agency zingine za kawaida. Ndio nikafikiria, tukakaa na wenzangu tukaja na SAKASHA. Kwa sasa hakuna siku msichana atasafiri afike kule aanze kupiga simu, huu sijalipwa, huu sipewi chakula, huu yani hayo ile excuses ndogo ndogo, msichana kama utamlipa vizuri, si msichana peke yake, yani binadamu kama utamlipa umshughulikie, yani atatulia, hata kule nyumbani atamakinika kazi. So hiyo ndio kitu nilikuja nikasema nataka kubadilisha. Hakuna msichana ataenda afike akose mshahara, akose sijui chakula, aanze kunyanyaswa. Hizo ndio vitu niliamua nataka kuzifanya na hizo vitu nazifanya vipi? Kwa sababu mimi na deal na agency ya the other side. Sasa iwapo kuna issue, hiyo agency ndo nitajiuliza, huyo msichana atanijulisha na mimi nitajulisha ile agency na deal nayo, na huwa nawaambia nataka wachukue hatua within 24 hours. Failure to that ni deal direct na mwenye ako na msichana.
Aha. Ni kweli kwamba kuna watu wako kule Dubai na wako kule ughaibuni wanateseka, na wewe umefanyaje ili kuhakikisha kwamba wale ambao unawapeleka kule hawateseki?
I'll be very open. Nikisema hawateseki nitakuwa nasema urongo. Na my advice kwa wale watu wanasafiri, especially wasichana, Fata kilicho kupeleka ughaibuni. Mwanzo nimekuambia hizi starehe zote za Kenya hakuna mahali ziko, hiyo ni US, hiyo ni Qatar, hiyo ni Dubai, hiyo ni Saudi, starehe ziko. Na hata hapa Nairobi ama hapa Kenya, hiyo umeenda kama mjakazi, heshimu nyumba ya bosi wako. Na siku zote mwanaume ni yule yule tu ndugu yangu.
Naam.
Akiona uko sawa atakusalimia, ukisalimika shauri yako, you know what I mean? So my advice ni kwamba wapate kazi. Iwapo huyu mzee anajaribu kutupatupa mistari, mwambie mimi nitaambia mama, maanake it's your own safety. Hata kama ni Kenya umeenda kufanya kazi Nairobi, wachana na mzee wa boma.
Naam.
Hiyo nyumba huyo mama atakumaliza. Na hapo ndo wasichana wetu huwa wanakosea. Jambo la pili, ukifika Qatar, ukifika Dubai, ukifika ni Saudi, Pata kilichokupeleka Saudi. Maanake kule wajua shida, ukisikia mtu anakwambia anateseka kule, unajua shida huwa inatokea wapi?
Naam.
Msichana ametoka hapa amesaini contract na ule sponsor wake amempeleka. Hivyo msichana yuko na off Friday, ataanza kutembea, wapatane street na Wakenya wenzake, wapatane na Waganda, wapatane na Wanigeria. Sasa wale ndio wanamzengua, wanamwambia huu huku kwenye sisi tupo tunalipa pesa mzuri, hiyo yako unapewa ni pesa kidogo. Unakuta msichana ametoroka pale, alikuwa amepelekwa kazi, amepata wale
Wasichana.
wasichana.
Na yule mama ama nani yule bosi wako, kile kitu atafanya, ataenda kuandikisha polisi, nilileta mtu fulani lakini ametoroka, sijui yuko wapi. Yule mwenye amekwambia atakutoa, kama hao wasichana wengine wamekudanganya kazi nzuri, wakakupeleka kwa mtu mwingine, ndio ukaanza kazi, akwambie ndio mshahara hapa ni mzuri. Mwezi wa kwanza atakupatia, mwezi wa pili atakupatia mshahara, ndugu yangu. Wa tatu si anajua sasa ulitoroka na unatafutwa na polisi. Sasa hata akikataa kukulipa hakuna mahali utampeleka na hautajipeleka polisi. Unanielewa?
Naam, nakuelewa.
Yeah. So unakuta sasa ameanza kuhangaika, hawezi rudi kule alitoka, huku nako halipi, na kupata kazi sasa panic imekuwa ngumu, so anabaki sasa anaanza kufanya ukahaba, na ile ukahaba ndio inaleta shida. Unasikia wamenyongwa, wamefanya sijui nini, maanake wengine wanakuja wamefanya ukahaba, hawataki kulipa, na sasa juu hiyo ndio kazi imebakisha, inakuwa ni wewe na Mungu wako. Maanake mimi nakutafuta, pengine pia Saudi nakutafuta, polisi wa Katari ama Saudi wanakutafuta, maanake yule mama ataenda kuandikisha statement hata aseme umemwibia, na labda hata hukumwibia wewe, ni vile tu ana hasira alikulipia. Maanake ukisema sema kila kitu ni free, si pesa yangu, ni pesa nalipwa baada ya kufanya. Maanake hizi vitu zote ile tajiri yako ndiye amegharamia. So wamakinike tu, wakifika, my advice ni kwamba wakifika wafanye kazi, miaka miwili si mingi, mshahara ule ni yani, kwa kitu nasema mtu aanzie pale, ile kazi nzuri itakuja jitokelezea baadaye.
Aha.
Kwa mfano mimi nikianza, nilianza na mshahara wa 20,000 ndugu yangu. Masaibu hutokea ndugu yangu, na yashanikumba hata mimi, na si kitambo sana, ni wakati corona inaanza juzi juzi, ile corona ya kwanza. Kuna wakati nimesafirisha msichana na alikuwa na shida ya kusikia, yaani kuna sikio moja lilikuwa halisikii, so kufika kule zote zikawa affected. Sasa alikuwa ndio akusikie itakuwa ni kazi ngumu sana. So yule sponsor wake akanielezea, maanake nilipigiwa mpaka simu na yule sponsor wake, nilikuwa nafuatilia, nampigia msichana. Sponsor akaniambia, huyu sasa kile kitu nitafanya nimrejeshe ofisini, nibadilishiwe msichana mwingine. Na kwa kawaida wakati narejeshwa ofisini kuna ripoti inatengenezwa, mbona umerejeshwa ofisini, shida ni nini? Na wale huwa hawafichi, nisema yule hasikii, communication imekuwa ngumu. Sasa yule msichana alikaa kwa ofisi karibu miezi miwili kama hajapata kazi nyingine.
Aha.
Na kwa kawaida kama hujafanya kazi hutalipwa, unanielewa? So yule msichana alikuwa depressed, nyumbani ameacha watoto wawili, huwa anaitwa Gladys, sitaogopa kusema, msichana kutoka Machakos. Alafu wakati anasema alipwe, ofisi namweleza tutakulipa vipi wewe, na sasa hatujapata mtu wa kukuchukua uende, actually umekaa miezi miwili hujaenda kazi, sasa sisi tutakulipa vipi? Ikawa ni mvurugo pale ofisini, akanifuatilia nini nini. Kwa bahati mbaya yule msichana alikuwa ni yule wa kuchukua hatua haraka na alikuwa na hasira nyingi. Ile ofisi ni flat tatu, ofisi iko chini, wale wamerejeshwa ofisini wanakaa first floor, I mean second floor na third floor. Yeye alijichukua moja kwa moja, amekasirika akilia, wale wakaona kawaida yake huwa analia, anaenda analala.
Analala.
Ajabu ni kwamba alifika kule juu ghorofa ya tatu na akajirusha nje ndugu yangu mpaka chini.
Ala.
Na ikawa ndio mwisho. Na wakati ule nilikuwa na mtihani ndugu yangu kufanya hizo clearance ndio ishughulike mwili irudi. Yaani ilikuwa ni mtihani na ndio kilikuwa kisa cha kwanza kwangu akili kwanza nilishtuka, nikaambia nini wenzake, ni nini wazazi, unaona. Uzuri ni kwamba ripoti ilikuja, polisi walifanya postmortem, wakatuma ripoti. Huo mwili nikaongea na familia itulie, maana kwa wakati ule hata hakukuwa na ndege, ile mwili ilikaa kule karibu ya miezi 7. Hakukuwa na ndege nini, lakini nilikuwa naongea na wazazi. At the end of the day tulisafirisha mwili ukaja, tukaenda tukauzika Ukambani, na kuna compensation ilikuwa tukapeana. Mwanzo kabisa I'm very keen na historia ya msichana hiyo, wanafuatilia sana.
Alafu uzuri ni kwamba siku hizi zile medical zinafanywa siku hizi, hizo vitu zote zinaangaliwa, unaangalia masikio unasikia vizuri, wanaangalia mpaka macho, yani ni paramedical. Alafu na hizo medical hospitali zenyewe zimechaguliwa na nchi ya Saudi yenyewe. Qatar wana medical zao, Dubai wana medical zao. So kwa ufupi, kama ni Saudi, huyu msichana naongelea alikuwa ni wa Saudi, huyu mwenye aliaga alikuwa ni Saudi. So kwa ufupi nasema Saudi hawachukui medical yoyote kutoka hospitali yenye haijaidhinishwa na nchi ya Saudi. Hivi sasa kuna hospitali mbili peke yake na zote ziko Nairobi. Iwe uko Kitale, iwe uko wapi, iwe uko Malindi, yani itakubidi iwe lazima utakuja Nairobi kupimwa. Ndugu yangu, kwa sasa yani siwezi kuambia ni wangapi, yani ni wengi wengi, yani kama ni Sakasha peke yake, hata Sakasha peke yake sitakwambia ni wangapi, wacha vile nilikuwa nafanya na kampuni zile zingine, yani nimesafirisha wasichana wengi sana, na kuna wale wameenda wanamaliza contract.
Aha.
Kwa mfano kuna wale wasichana kama kadhaa, kama sijakosea ni saba, wanamaliza contract wanakuja vacation by next week watakuwa wameingia tena,
Aha, next week.
yani next week watakuwa wanaingia tena.
Hivi.
Kuna wale wanatoka Dubai wawili, kuna wale wanatoka Qatar watatu, na Saudi kuna wale wanatoka watatu pia.
Aha.
Yani mimi msichana akiondoka, ndugu yangu, nahakikisha msichana yuko na akaunti yake, Kwa sababu mimi nilijifunza, maanake nikifanya kazi nikawa natuma, lakini nikija hakuna kitu nilipata.
Naam.
So mimi kitambo nitoe msichana, niko na connections na banki fulani hapa town, wasichana kama ni wangapi, akakuja ofisini na wafungulie bank account, kuna zile zinaitwa diaspora account. At least mimi namwambia ukilipwa, hata kama unalipwa shilingi 5, make sure shilingi zako mbili na simuni umeweka. Hii ingine kama umeacha mtoto nyumbani, mtumie mama akuangalie mtoto. Ikizidi sana, nikiona kama wanamzengua ndugu yangu, mimi nilipiga simu nachukua wale watoto napeleka shule kama ni boarding.
Aha.
Maanake mshahara wa mwezi mmoja umetosha kulipia mtoto wako boarding ya mzima. Kwa nini mtoto wako ahangaike ati kwa sababu unalelewa na unaporwa unaporwa unaporwa? So ni wengi sana nashughulikia, wanapeleka watoto wao school sana sana pale Kaimosi Junior, niko na wanafunzi kama hivi hata wenye najua wanalipiwa direct na wale wasichana, na tena nawaambia watume kwa account ya shule pesa, wasimtumie mimi.
Aha. Aha, shukran sana. Naona tunaweza zungumza sana kuhusiana na zile success stories, lakini kwa sasa hivi kuna msikilizaji ambaye anakusikiza kwa sasa hivi na anashangaa, labda mimi sasa kama mimi ni msichana, nimemaliza shule, nimemaliza campus ama nipo tu na ningependa sana kwenda ughaibuni, nahitaji kuwa na nini na nifanye nini na nini ili nikaweze kwenda ughaibuni na kukufikia? Dakika moja.
Mwanzo kabisa utakuwa una zaidi ya miaka 21. Maanake sheria inasema mtu 18, tunasema 18 ni mtu amekuwa, lakini kisheria cha leo, sheria ya Naleba inasema kwamba ule mtu yuko over 21, mtu anaweza soma contract yake iwe ya Kizungu iwe ya Kiswahili, aielewe na achukue uamuzi wake mwenyewe. So mwanzo kabisa utakuwa 21 years and above, uwe na birth certificate. Kama hauna passport, lazima utakuwa na birth certificate, uwe na kitambulisho chako original na fotokopi za wazazi na reponenda. Ukiwa na vitu kama hivyo, mimi niko tayari, nitakutolea passport. Kama uko tayari, nitakutolea passport, nitalipa uende shukuli ufanye training. Actually nitafanya kila kitu na utasafiri ubadilishe maisha.
Na labda mtu anahitaji kuwa na kiwango cha pesa kama ngapi hivi ndiposa akuje kwa ofisi yako?
Baba, silipisi silipisi, nalipwa mimi. Sasa mbona nikule mambo nikule huku na nikule mimi, nalipwa hiyo kazi mimi kukusafirisha nalipwa. So hata hii pesa unaona nalipa passport si yangu, ni ya kule.
Nzuri sana na natumai watu wengi sana watakuwa wamefurahia, na natumai na ningependa sana tungekuwa na muda tungezidi kuzungumza sasa, manake nikiangalia kwenye saa yangu nimesalia tu na dakika 3 tu, tukaweze kukamilisha mazungumzo haya. Kwa kifupi tu ni changamoto zipi ambazo unazipitia katika kuendesha hii kampuni na vile vile shughuli nzima ya kuwasafirisha watu ughaibuni?
Changamoto ziko ndugu yangu, mwanzo kabisa ni hapa hapa kwetu Kenya. Wakenya tuko na kasumba ya kwamba tunapenda vitu za bure, na hizi vitu za bure pia hatujali. Nikisema hivyo namaanisha nini? Kwa mfano msichana atakuja, simesikia nikisema silipishi,
Mhm.
atakuja na basi mwingine, hata basi ana nitalipa itoke, nilipe vile nilipe hata itatoka.
Mhm. Mhm.
Msichana aje ulipe training, nadhani training at the moment is 25,000 training ya msichana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utafanya hizo vitu zote, wakati safari imefika, ukipigia msichana ameingia mitini, hapatikani.
Naam. Mhm.
Sasa inabidi niingie hasara, nitafute msichana mwingine mwenye yuko tayari,
Mhm.
nifanye replacement kwa gharama sasa ya sakasa, si gharama ya ile pesa nilitumia ya kusubiria.
Mhm.
Sasa hii ni gharama ya sakasa, lazima pesa yenyewe nirejeshe, na kurejesha lazima nipeane msichana.
Mhm.
Hilo ni moja. Changamoto nyingine hizo sasa za wasichana, unasikia ameenda amefanya vituko hivyo. Nimerejeshewa wasichana kadhaa wakiwa wajawazito, ndugu yangu.
Mhm. Mhm.
So changamoto kama hizo ndio uanze sasa kukaa na mzazi wa msichana, uanze kumwelezea nini, maanake mzazi anambia mimi nilikupatia msichana aende afanye kazi, sisi kutuma msichana aje aniletee mjukuu
Mhm.
na mjukuu mwenyewe ni Mwarabu.
Sasa tukikamilisha, maanake naona tayari muda umekwenda, nataka uchukue sekunde 30 kuzungumza na wale wasichana ambao wangependa kwenda Uarabuni.
Naam, mimi nitawaambia waache uoga, maanake kuna uoga, watu wameweka uoga mwingi sana kwa mtandao, Lakini litakasa uwe na uhakika uko mahali salama.
Mhm. Mhm.
Nikafuatilia nijue uko wapi hivi. Hata hakuna msichana mimi namaliza, in fact niko na group ya WhatsApp, ile msichana ako na issue anasema niko na issue fulani, niko na mahali fulani.
Mhm.
So waache uoga, wale wako tayari tutawashughulikia, tutawasaidia, tuhakikishe wamepata mahali pazuri, wabadilishe maisha na wakinipata.
Haya. Sasa aha, tukimaliza wakupate vipi wale ambao wanakusikiza? Unapatikana wapi? Tupe kwenye mtandao wa kijamii, kama kuna ofisi, kama kuna nambari ya simu, tukimaliza kwa haraka haraka tu.
Ni Vedic, I mean, Sakasha ofisi zake ziko Vedic House ni Nairobi, Vedic House pale Mama Ngina Street, just behind Hilton Hotel kuna mjengo hapo unaitwa Corner House. Ukiwa hapo ni rahisi sana kunipata. Kama unachanganyikiwa na nini na rada ya kutaka kujua Vedic iko wapi, unaweza mkanipigia simu, niko na namba za receptionist pia kuna yule wa kushughulika. Hata kama umefika country basi kule chini utakuja kuchukuliwa kwa nambari ya simu yangu haswa direct. Ukitaka kunipata utanipata kwa 0792 469 547. Hiyo ni Safaricom. Ni 0792
Mhm.
649
Mhm.
547.
Aha.
Hiyo ni Safaricom. Okay, 188 97 40 hiyo ni Airtel.
Mhm. Labda aha, labda tu aha, Facebook na wanakupata vipi?
Facebook utanipata, Facebook utanipata Sakasha Investment hivyo.
Mhm.
Email ni sakashainvestment@gmail.com.
Mhm. Shukran sana kwa kutenga muda kuzungumza nasi.
Naam, shukran sana mwanzo, nasema ni asante sana kwa Vihiga FM.
Aha.
Philemon mwenyewe unafanya kazi nzuri ndugu yangu, Nyasaye akulinde.
Aya, asante sana. Tako tunatenga muda pia tuzungumze nawe pia, manake muda ni mchache sana, lakini nashukuru sana kwa muda wako. Bila shaka msikilizaji, hii imekuwa Shajara ya Kiongozi na naona zimekatika dakika 3.
Thank you so much.
Bila shaka nimeingia kwa muda wa Shadi, lakini atakuwa na nisamehe. Si mbaya kabisa, mimi naondoka nikiwa na kuaga. Bila shaka next week tutakuwa tunafanya hivi hivi hapa hivi kwenye Nyavu za Afrika. Mimi nimeondoka, niite Rais wa Nyavu Philemon Lisaliza. Uwe na weekend njema.
Unasemaje baby?
Umenisikia?
Nataka nilete begi, nataka niwahi kule, usije kunichelewesha bure bure.
Wapi tena? Kutoka kwako ni alfajiri.
Kutoka Mbale Vihiga hadi Mbale Uganda, unasikiza 105.0.